Nimzungumzie mchezaji Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho nadhani huyu ni advanced playmaker, jinsi ambavyo anacheza pale Simba. Unamwona anashuka kwenda kuungana na kina Jonas Mkude, anakokota mpira kutoka chini kabisa, anapita katikati ya msitu then anakwenda kupiga mashuti. Nadhani huyu kupitia mguu wake wa kulia ni mguu ambao unawavutia sana na kuwatamanisha sana mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo mara nyingi sana akiwa na mpira mguuni wanapenda sana kwenda kumgonga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, ingawa kuna kitu ambacho bado anakikosa wakati wa kuachia mpira. Nadhani timing yake bado sio nzuri, anatakiwa kuweza kuimprove, anatakiwa kuanza kuachia mpira wakati sahihi, kwa sababu tayari aishawavutia mabeki wa timu pinzani, wamemfuata wawili watatu. Ina maana akitoa mpira kwa wakati sahihi, kuna wachezaji wa Simba wanakuwa wapo kwenye maeneo ambayo ni free, ina maana inakuwa ni numerical advantage kwa upande wa Simba. Ina maana kama atakuwa anaachia mpira kwa uharaka zaidi na wakati sahihi, basi Simba atakuwa ananufaika kupitia uwezo wake yeye kama yeye Pape Ousmane Sakho. Lakini pia inakuwa ni hatari kwa afya yake, kwa sababu kama watu unaishi na mpira mguuni mara kwa mara, watu wanakuja wanakugonga, ina maana pia inakuwa inakusababishia wewe injury, kitu ambacho sio kizuri. So ni mwalimu Pablo atatakiwa kuweza kuongea naye na atajua jinsi gani ambavyo atatakiwa kuweza kumbadilisha na akaja kuwa top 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 player katika ligi yetu. Tunamzungumzia mchezaji tunasema huyu ni kiungo mkabaji David Etoupe Odoh, pia aliweza kupata nafasi na kuweza kuingia. Yes, ni mchezaji ambaye alinionyesha ana kitu, ana kitu. Kwanza ana nguvu, na jana alivyoingia uwanjani walienda kucheza kama double six, yeye na Mkude, alafu Mzamiru Yassin akasogea mbele kama namba 10, na kuna wakati pia Etoupe Odoh alikuwa anashuka katikati ya mstari wa masenta back, katikati ya Inonga Baka na Pascal Wawa na kuweza kutengeneza ile back three, kitu ambacho pia namba 6 wamekuwa wanafanya mara nyingi sana, namba 6 wa kisasa. Lakini pia nilimuona switching yake kupiga diagonal pass, zile tunasema mipira ya pembeni, kuswitch kwenda kwa mawinga, pia alinionyesha kwamba ana hicho kitu na anaweza kupiga hiyo mipira kwa ustadi mkubwa sana. Ana nguvu kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kukota mpira kutoka kwenye defense na kuweza kuvusha kupeleka kwenye midfield na akawapatia viungo washambuliaji wakaweza kuugawa mbele. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia nitahitaji kumuona kama atapata nafasi kwenye mchezo wa nusu fainali, pia nitapata kitu cha kuweza kumzungumzia Etoupe David Odoh, mchezaji ambaye pia yupo kwenye majaribio. I'm so sorry kwa Mukoro nadhani jana pia hakuwa aggressive sana, kwa hiyo pia sitopata nafasi ya kuweza kumzungumzia leo. Bado nahitaji kuweza kuconfirm kile kitu ambacho nitaweza kukizungumza. E bana, ya kwangu ni hayo.